Karibu sasa kwenye mjadala, na leo hii tunajadili kuhusu namna bora ya kutumia fedha ambazo zimetelekezwa kwenye mabenki ama kwenye mitandao mbalimbali ya simu. Na nikukumbushe tu kwamba kwa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania, fedha ambazo zimetelekezwa kwenye mabenki ama kwa muda mrefu zimekuwepo haijulikani ama hazionekani kutumika kwa miaka 15 zinatakiwa zipelekwe kwenye Benki Kuu ya Tanzania. Lakini vile vile ambazo ziko kwenye mitandao ya simu ambazo zinaonekana haziguswi, zipo tu kwa miaka 5, zinatakiwa zipelekwe pia na hizi zinaitwa unclaimed assets ama mali ambazo hakuna mtu ambaye anazifuatilia ama anazidai. Sasa ripoti ya CAG mwaka 2019 2020 inaonyesha kwamba kuna kiasi cha fedha takriban bilioni 49 ambacho kinaingia katika kundi hili, lakini shilingi bilioni 12.5 ni fedha ambazo zimerejeshwa Benki Kuu. Fedha hizi benki tatu kati ya benki 26 ambazo zimekuwa zikifanya kazi mpaka Juni 2020 ndio ambazo zimepeleka fedha hizi. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna benki nyingi tu ambazo hazikupeleka, lakini unaona kiasi kilichobaki cha bilioni 10 katika hizi bilioni 12.5 ni ambazo zimewasilishwa kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya simu. Kuna fedha nyingi ambazo zinabaki bila kufuatiliwa baada ya watu kufariki ama wengine kufungwa jela miaka mingi. Sasa hizi fedha kumekuwa na mjadala zinatumika vipi? Bungeni hivi karibuni mbunge wa Makete Festo Sanga aliibua jambo hili na ilikuwa ni hoja yake kubwa hii, na baadaye waziri wa fedha akashawishika kuahidi ama kulitengenezea utaratibu. Sasa tuko hapa na Festo Sanga mwenyewe tuweze kuzungumza mengi. Festo Sanga, karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za Makete?
Makete kuko salama.
Ndio.
Na tumetokea bungeni Dodoma.
Ndio.
Wanaendelea vizuri Makete kwa sababu muda wote asubuhi na jioni ni kuhakikisha jimbo liko salama.
Lazima ufuatilie.
Lazima ujue mguu mwenendo unavyoendelea. Kwa hiyo Makete wako salama kabisa.
Wananchi wako maeneo ya ni wapi? Ni Kipep? Ni
Kitulo.
Kitulo na sehemu nyingine ambazo nimekuona ukiwa unatembelea mara kwa mara.
Wanaendelea vizuri na kwa sasa utalii wa baridi ni mkubwa zaidi kwa sababu hata leo tunaamka tunazungumzia centigrade 2 ya baridi. Kwa hiyo unaweza kuona ni hali gani baridi ni kubwa.
Naam, lakini vile vile tuko na wakili maarufu hapa nchini Emmanuel Ukashu, mwanasheria huyu atatufafanulia kwa sababu haya ni mambo ya kisheria. Karibu sana Ukashu. Habari za mahakamani?
Salama jamani.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri kabisa.
Karibuni sana. Tutakuwa pia na mtaalamu wa masuala ya fedha ambaye tutazungumza naye muda si mrefu atakapokuwa tayari, lakini kikubwa ni kuangalia kuhusiana na jambo hili ambalo limekuwa na mjadala mkubwa sana hapa nchini. Tuanze na Sanga. Nini kilikufanya ukaja na hoja hii na ulionekana kweli uko serious, umelishikilia bango kweli kweli bungeni?
Kwanza niseme ni hoja ambayo Watanzania wengi ilikuwa kichwani mwao, lakini hakukuwepo mtu wa kuibua. Yaani kila mtu ambaye ukianza kumuuliza anakwambia nilikuwa na mimi nafikiria kwamba hizi fedha zinaenda wapi? That was ndo swali langu mimi mwenyewe pia nilikuwa nalo. Sasa kama mwakilishi lazima uwakilishe mawazo ya watu ambao yako pending muda mwingine kama haya. Lakini hoja yangu ya pili nilitoa kutoka kwenye ripoti ya CAG. Kwa maana niliona ripoti ya CAG ikizungumzia kuhusu hizi fedha na kwa uzito umekuwa haijadiliwi. Ili jambo limekuwa lijadiliwi kwenye nchi yetu kwa muda mrefu. Kwa ilinipasa niende bungeni na kwenda kulizungumza. Baadaye ndipo ambapo imekuja kuibua watu kwenda mbali zaidi kujua nini kinachoendelea, kama ambavyo nasema kwamba kati ya mwaka 2019 15 19 kuja hapo kuna mabenki mengine hakuwasilisha. Katika mabenki 26 kuna mabenki matatu hakuwasilisha fedha. Kwa kumbe kuna fedha nyingi ambazo zinapotea.
Wanasema mabenki matatu ndio yamewasilisha Katika 26.
Yamewasilisha katika 26. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna fedha nyingi ambazo zinapotea na hatujui na hazijawahi kusemwa popote. Na hata mtu mwingine anaweza kujiuliza kwamba amekuwa akiacha shilingi 1000 kwenye laini yake ya simu akaitupa na akatafuta laini nyingine. Ile 1000 inaenda wapi? Ile 2000 inaenda wapi? Ile 3000 inaenda wapi? Kwa hiyo hata mimi nilitengeneza maswali hayo na baadaye nikaona ni vema sasa nikaibeba hii kama hoja yangu kwenye nchi yangu kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, lakini maslahi ya kuangalia jinsi gani tunaweza tukatafuta sheria bora na mambo mengine yakaenda.
Sasa tupate ufafanuzi kutoka kwa Ukashu hapa. Hichi kinachoitwa unclaimed asset. Sheria inatafsiri nini kwamba mimi nina fedha ambayo iko kwenye mtandao wa simu muda miaka 5 sionekani kama nashughulika nayo, wanatakiwa waichukue.
Hebu tutafsirie hapo, sheria inazungumza nini hasa kwenye hili?
Okay, cha kwanza ni kwamba Watanzania wanatakiwa waelewe hili sio concept mpya au sio principle mpya. Hii ni kanuni au ni principle iliyoanza Uingereza. Ambapo wakati Uingereza walianzisha kitu kinachoitwa kwa lugha ya kitaalamu tunaita boni vacantia, boni vacantia, kwamba ni kitu ambacho hakina mwenyewe au mali ambayo haina mwenyewe. Yaani ownerless au vacant. Ndio maana ile boni vacantia. Na kwa Uingereza walifika mbali kwamba mali hii sio mali tu hiyo ya simu, iwe ni mali inayoshikika, mali inayohamishika, mali ambayo haihamishiki, au jambo lolote ambalo linagusa interest au mali ambayo ni ya mtu ambaye amekufa bila kuwa na wosia. Na zamani walisema hivi Uingereza kwamba mali hii inarudishwa kwenye mamlaka za mfalme au malkia, wakiamini power of the crown kwamba kule kutakuwa kuna hekima, kwamba ile inarudishwa kwenye mamlaka ya serikali inafanyiwa kazi. Kwa hiyo ilienda vile na wakafika mbali zaidi kwenye mwaka 2006 hapa walibadilisha mpaka kwenye sheria yao ya makampuni kwamba wakaingiza rasmi sasa kwamba mtu kama atakuwa hata kama ana share zake zipo kwenye kampuni husika na amekufa, lazima zirudishwe kwenye serikali. Na watu wanatakiwa waelewe kwamba kinachojadiliwa hapa ni kwamba lazima mali hiyo iwe kwamba haina mwenyewe, kwamba hamna apparent owner, kwamba hamna mtu yaani mtu amekufa hana ndugu au ndugu zake wamefariki, hana uzao, au hakuna mtu ambaye anaonyesha interest kwenye mali husika. Tukitoka pale tukija India, India wenzetu wamefika mbali. India katiba yao ibara ya 296 imeruhusu hili. Lakini vile vile sheria ya mirathi ya India, Hindu Succession Act ya mwaka 1956 kifungu namba 29 kimeruhusu kwamba endapo mtu atakuwa amekufa bila kuwa na wosia, ameacha mali yake ambayo haijawa claimed, yaani hakuna mtu ambaye anaitambua na imetangazwa. Sasa kwa Tanzania sisi ni wakati mwafaka kwa maendeleo ambayo tunaenda sasa na tunafanya sensa na maana tutakuwa na watu wengi, pengine hilo sasa tufike huko. Jukumu niungane na ndugu yangu Sanga kwenye swala la mitandao.
Ndio.
Kwenye mitandao itabidi tubadilishe sheria yetu ya epoka ya mitandao. Tuseme kwamba mitandao ya simu iweze kudeclare, iseme jamani kuna fedha za Goodluck hapa kiasi fulani. Lakini vile vile mamlaka ambayo itahusika ni ya RITA. Sheria ya RITA ibadilishwe ndio itakuwa inasimamia. Tukimaliza hapo tuende kwenye msajili wa hazina, sababu mali zote za serikali zinakuwa kwa hazina. Napo tubadilishe sheria kwamba mali hii sasa baada ya mambo yote haya iweze kwenda kwenye hazina.
Kwa tafsiri hiyo sheria zetu zinaeleza nini kwa sasa?
Kwa sasa sheria zetu zipo kimya na hii concept Tanzania kwa sasa haijaingia kwenye masuala ya watu binafsi. Imebaki tu kwenye zile ambazo ni zile maslahi za umma, kwa mfano kama hizo unaona za benki, imeenda kwenye hiyo ya mitandao ya simu baada ya miaka 5, lakini haijaja kwamba mimi kama Mtanzania ambaye pengine ndo natumia ni mteja kwenye kampuni ya simu, ni mteja kwenye mali yangu sehemu yoyote, haijafika huko. Je, mirathi yangu inakuwaje? Yeah.
Sawa sawa. Hili jambo limekuwa la moto kweli kweli. Sanga, bila shaka hoja hii ulifanyia utafiti na umegundua hii ni shida kubwa kiasi gani hapa nchini, kwa sababu lazima tuzungumze jambo ambalo kweli linaonekana, je, ni changamoto kubwa, licha ya kwamba ripoti ya CAG inaonyesha kwamba kuna kiasi cha bilioni 49 ambacho kinaangukia kwenye kundi hili, lakini ukijaribu kuangalia kuna ukubwa wa tatizo hili kiasi hicho.
Tatizo ukubwa hili tatizo ni mpana, ni mpana. Na kwa nini nazungumzia ni mpana? Hapa leo tunazungumzia fedha tu, lakini Watanzania wafahamu wakienda hata kwenye vituo vya polisi kuna bodaboda, kuna magari yanaozea pale, ile ni unclaimed asset. Lakini achana hivyo, na uzuri CAG anazungumzia wazi kwamba kuna watu kama TFS, watu wa misitu, watu wa TAWA ambao ni watu wa TANAPA, kuna magari huwa wanashika ama yamebeba amari, amefanya nini, yanabaki kwenye maeneo yao. Yale magari ambayo yanabaki kule na bodaboda zingine zinabaki vituo vya polisi, magari yanabaki vituo vya polisi, inawezekana wenye zile mali wamefariki kwa ajali au wamefungwa ndani, zinaozea pale. Tanzania hili tatizo ni kubwa kwamba hizi mali nyingi zimekuwa zikitelekezwa. Kwa Tanzania pia nimejifunza kwamba kipindi cha nyuma, ndio maana kuna hoja ilikuja kwa Tanzania, anazungumziaje hela za marehemu kwamba zikafanye kazi ya serikali.
Na hiyo ndio watu walikushambulia sana kwenye hoja yako.
Yes, the issue is unclaimed. Yani Watanzania zile kwamba hizi hela hazina mwenyewe. Kwa hiyo huna sehemu ya kuzipeleka. Yani ni hela ambazo hazina mwenyewe, inatakiwa zielekee BOT. Ndio maana nikatoa mfano wa Kenya kwamba wenzetu hizi fedha ambazo hazina mwenyewe ziko trilioni 1.2 ambazo huwezi kumfuatilia ni nani. Na Watanzania lazima wafahamu, kabla tujaanza kusajili electronic, tulia huko nyuma watu walikuwa wanasajili tu laini bila kutumia kitambulisho chochote. Mtu mwingine anajisajili tu laini anapewa. Huwezi kugundua kwamba fedha ni ya Goodluck au fedha ni ya nani. Ndio maana swali langu inakuja, serikali inaweza ikatuambia Kwa miaka 20 ambayo tumetumia mitandao ya simu, hizo fedha ambazo ni unclaimed ni shilingi ngapi?
Ndio.
Kwa sababu lazima tuwe transparent. Ni shilingi ngapi na ziko wapi? Sasa hizi tunazungumzia fedha za mabenki ambazo ni bilioni 49, lakini Vodacom, Tigo, EzyPesa na Airtel Money watuambie huko nyuma hizi fedha ziko wapi? Hizo fedha lazima ziko BOT au ziko kwao wenyewe. Na je, zimeenda kufanya kazi gani? Kwa hiyo hili tatizo ni liko katika upana wake mkubwa sana. Watanzania wachukulie katika uzito. Na ndio maana tunaomba ndani ya bunge watubadilishie sheria, lakini pili, kabla hajabadilisha sheria, hiki ambacho kilikuwepo nyuma kiko wapi, ili Watanzania wafahamu na ni shilingi ngapi.
Naam.
Kwa sababu ni mali za Watanzania.
Kwa sababu kati ya mabenki 26 nchini, matatu tu ndo wamewasilisha
Clear.
Wasilisha.
fedha hizo.
Sasa unaweza ukaona upana wa tatizo kwamba katika benki 26 ni matatu tu.
Sawa sawa. Ukashi, tuzungumzie vitu viwili.
Naam. Naam.
Kuna sheria ambayo umeshafafanua inasema nini, lakini kuna justice.
Ndio. Ndio. Yes.
Sheria hii ambayo inatumika inaeleza kwamba ya BOT inaeleza kwamba hizi fedha zikiwa kwa muda mrefu hakuna mtu ameenda kuzidai kwa upande wa benki kwa miaka 15, lakini kwa upande wa mitandao ya simu kwa miaka 5 zinapaswa kupelekwa kule. Lakini tuangalie, ukijaribu kuangalia wewe kama mtaalamu wa sheria, unaona kuna haki mtu ana fedha yake miaka 5 labda aliugua labda kwa muda mrefu, alafu ama pengine hajaidai, lakini labda pengine baada ya miaka 5 inaweza ikaja ikagundulika kwamba huyu mtu alikuwa na fedha kiasi fulani, watu wakaanza kuzidai.
Yeah. Ndio.
Unadhani ni sawasawa kuweka muda huu miaka 5 na miaka 15 kwa upande wa benki?
Okay. Cha kwanza niseme kwamba issue sio muda. Issue ni kwamba ni taratibu gani ambazo zinatumika kisheria kuweza kufanya hiyo realization ya hiyo fedha. Ni kwamba kwa sasa hivi hizi fedha zinakuwepo kwenye benki husika, na hata zinapopelekwa BOT hakuna mtu yoyote ambaye anapata public notice. Yaani hakuna gazeti ambalo linaenda kwamba jamani kuna fedha zenu zipo hapa zimetelekezwa.
Na hiyo nadhani sawa.
Sio sawa. Na ndio maana anasema kwamba katika marekebisho ambayo itabidi tuende sasa ili tuweze kufanya hili jambo katika haki ya justice au equality. Cha kwanza ni lazima mamlaka husika zideclare, jamani hapa kuna orodha ya watu 500, kuna fedha ziko kiasi hiki. Halafu sasa tujue kwamba inatangazwa hata kwa siku 90 kwenye magazeti ya serikali, inatangazwa kwenye magazeti ya umma, mwenye nazo kwanza haje tuweze kumtambua identification.
Huyo mwenye nazo aje kuchukua.
Sasa tukishaona pale kwamba hamna, tumefanya kwa siku 90 continuous, tuweke season, maana yake ni kwamba sasa tuamini kwamba hizi fedha kweli hazina mwenyewe. Sasa hivi tunachoangalia kigezo cha mtu kutokuwa na mwenyewe ni kutokwenda kuidai au kukaa kimya, ambacho sio vigezo sahihi. Pengine mtu hajadai kwa sababu hana uelewa. Sasa tunataka tumfanye kwamba hawezi kuweza kutambua. Cha pili, kwenye mitandao ya simu tunabidi turudi tena. Mitandao ya simu, jukumu la kwanza lazima hizi mitandao ya simu iweze kudeclare kwa wateja wao. Hapa kuna fedha namba hizi hapa. Unataja usitaji kiwango, wenye namba hizi hapa kuna fedha zenu zipo kwenye kampuni yetu. Tunawapa siku 90 mje mreclaim. Mnaweka notice. Sasa mkishafanya vile watu watakuja, mtaweza kuangalia kwa vet kwamba ni wahusika au la au la. Pengine utakuta mtu mwingine hana uelewa. Kuna mtu mwingine yuko na njilinji, yupo huko chini huko, yuko pembezoni mwa nchi, hajui kwamba kuna hii haki iko. Ndugu yake amekufa leo hapa au ndugu yake anaumwa, yuko kwenye maradhi. Kwa hiyo hizi za kuwa na miaka sio tatizo. Issue ni kwamba lazima tuweke utaratibu ambao ni wa wazi kama ndugu Sanga alivyosema hapa, kaka yangu Sanga, na lazima tuweke notice. Isiende tu kwamba inaenda kimya kimya. Iende kwenye notice. Jamani, sasa tunaanza kwenye mwaka huu, tuna wind up watu hawa, fedha zao hazipo.
Ndio.
Hapo nadhani haki itakuwepo. Kwa hata tukiweka miaka 30 kama hatuna procedure ambayo iko wazi, bado itakuwa tujaweza kuweka justice.
Sawa sawa.
Kwako Sanga, unashauri pia hatua nzuri ya kuanzia, tuanzie wapi?
Lazima kuwepo na mabadiliko kwa sababu kwanza mjue hatuna sera, there is no policy inayozungumzia hili jambo katika taifa letu. Kwa nashukuru kwanza Wizara ya Fedha kwa kukubali kupokea kwamba wanaweza kuanza kufanyia kazi sasa. Lakini cha pili, sheria zetu zinagongana sana. Hii Bank and Financial Act afu na kuna Government Payment System Act, hizo zote zinagongana, zizungumzi lugha moja. Lazima tufanye mabadiliko ya sheria. Lakini cha pili, Watanzania wafahamu tunapozungumzia hizi fedha tu sio za kwenye simu. Mimi nimepata feedback kwa sababu mimi ndo nileta hii agenda na message nyingi za wananchi. Kuna swala pia la pension funds, kwa maana watu wanaenda kudai mirathi. Unaweza kushangaa mtu ameenda kudai pension ya babake au mamake au mtumishi alifariki, anakuta ni shilingi 600,000 au 200,000. Sasa anafikiria kwamba gharama atakazotumia kudai ile fedha ni nyingi, kwa hiyo anaamua kuachana nayo. Huko pia kuna fedha nyingi sana.
Kuliko fedha yenyewe.
Lakini kwenye bima pia Insurance companies. Watu wengi wamefariki, wamepoteza fedha zao na haki zao ziko kwenye bima. Hizo Tanzania lazima wafahamu. Kwa tuna hela nyingi ambazo hazijakusanywa. Ndio maana CAG anasema moja kati ya tatizo ni inadequate manpower. Yaani hatuna watu wengi wa kufuatilia hilo jambo. Lakini cha pili ambacho nachokiona ambacho unakizungumzia ni lazima sasa kuwepo na taasisi. Wenzetu Kenya wamefanikiwa kuunda taasisi UFA, ile Unclaimed Financial Asset Authority. Na sisi lazima tuwe na taasisi inayofuatilia hizi mali, kwa sababu ni fedha nyingi, ni mali nyingi za watu zimekaa sehemu. Na anachokizungumza mwanasheria ni kitu sahihi kwamba lazima sasa serikali ianze kudeclare ndani ya muda siku 90 kwamba kuna hizi fedha jamani za watu hawa. Ndio maana hata juzi niliweza kusuggest kwamba hata kwenye line za simu sasa kwa sababu tunajisajili kwa electronic, tunaweza tukaweka moja kipengele kwamba ikitokea huyu mtu amefariki na hela zake zaitumika kwenye simu kwa muda mrefu, by default ziende kwenye namba hii ambayo eza ni mke wake au ni mtoto wake au ni nani, kwa sababu huyu mtu inawezekana afanye nini, amefariki. Ni vitu ambazo ndio tukaifanya na vikawasaidia Watanzania. Lakini bado swali linabaki, fedha ziko shingapi? Na hai mitandao ya simu lazima declare. Inawezekana tunagusa maslahi ya watu tukizungumza hivi, inawezekana kuna watu hizi fedha wamezikalia tunagusa, lakini ndio wajibu wa mbunge kuonyesha kwamba hapa kuna tatizo, hapa kuna fedha ziweze kusaidia Watanzania wao.
Sambamba na hoja ambayo uliibua Sanga, ulikuwa unatoa mapendekezo na vyombo vya habari vingi vikakunukuu, jambo ambalo lilifanya baadhi ya watu kukushambulia mtandaoni, na ilibidi nikuulize kwanza nijiridhishe kwamba je, hii kitu umesema kweli? Ukasema kweli, nimesema kwamba hizi fedha sasa zikatumike kwenye huduma mbalimbali za kijamii kama kujenga hospitali. Sasa watu wakawa wanauliza kwa nini Sanga amesema kwamba zikatumike kwenye eneo hilo na sio wale wahusika watafutwe wapewe fedha zao.
Hoja yangu ilikuwa ninasimama pale pale, kitu kinachoitwa unclaimed, yaani hakina mwenyewe, hakijafuatiliwa kwa muda wa miaka 15, kimekaa tu pale, hakina mwenyewe. Yaani hapa siwezi kujua ni za Goodluck, siwezi nikajua zika nani, hata kwa miaka 100 ijayo, hata kwa miaka 200 ijayo, hela zimekaa tu. Hizo fedha hizo zilikuwa zimebaki zimekaa tu, lazima utafutie kazi ya kufanya. Na actually sheria kuna nchi zingine ndo zina suggest kwamba hizo fedha zikafanye kazi fulani. Hasa katika maboresho yetu ndio maana tunasema tuanze sasa utaratibu mpya wa kutangaza kwamba hizi fedha zikafanye kitu fulani. Kwa hiyo Watanzania ambacho hawakuelewa, miaka 20 toka umeanza kutumia Buzz hadi umekuja Tigo, kuna fedha zibaki kwenye line. Zile fedha ziko wapi? Kwa sababu huyu mtu miaka 15 aisha fariki, tuishapoteza hadi ushahidi, inatakiwa zile fedha zikafanye kazi nyingine. Tuna vituo vya watoto yatima, kuna nani, kwa sababu ziwezi kubaki tu pale BOT.
Kwa Sanga, wewe unasema kwanza itangazwe, wewe unashauri kama alivyosema hapa, itangazwe kwanza.
Yes.
Watu wasipojitokeza kabisa ndio sasa zitumike.
Kwa sababu lazima kuwepo na taratibu za mirathi. Zikitoka mirathi, kama hawajajitokeza pia zitangazwe kwa siku 90 kwamba tuna amount hizi hapa, wenye namba hizi hapa za simu au kwenye account bank hizi hapa. Lakini pili kuna magari namba hizi ziko yako maeneo fulani, watu wenye mali hizi waje wafuatilie mali zao kwa muda wa siku 90. Baada ya hapo hajaonekana, then what do you suggest? Lazima zitaenda kufanya kazi nyingine.
Sawa sawa.
Na kumekuwa na maoni tofauti pia. Mtu akiwa na fedha, watu wamekuwa wakisema ni bora japo mtu wako wa karibu mmoja ajue, ili chochote kikitokea basi aweze kufuatilia na vitu kama hivyo. Maoni yako ni yapi katika hili?
Ni muhimu, ni muhimu. Na tatizo la Tanzania wengi hatuna utaratibu wa kuandika mirathi kama alivyoongea mwanasheria. Changamoto ya kuandika mirathi, lakini pili tuna jamii ya Tanzania ambayo watu wengi ni wasiri. Yaani anawezekana na mke lakini kuna account nyingine hawezi kumwambia mke wake, au kuna fedha zake zingine hawezi kumwambia mke wake, au mke hawezi kumwambia mume, ameziacha sehemu fulani. Sasa inapotokea dharura, amepata ajali, amefariki, watu hatujui fedha ziko wapi. Kwa hiyo lazima tutengeneze utaratibu wa jamii ambao inaweza kudocument vitu na kuviweka. Hata kama huwezi kumwambia mke wako, basi tafuta mwanasheria ambaye unaweza kwenda kumpa taarifa zako, ili tatizo likitokea mwanasheria aweze kuongea na familia yako. Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu wa kuonyesha vitu vyetu viko wapi. Kuna mabilioni ya pesa, watoto wetu wanafukuzwa mashule, lakini wazazi wao wamefariki, kumbe fedha zao wamezificha kwenye accounts, either ndani ya nchi au nje ya nchi.
Unataka kuongezea?
Okay. Niongezee tu ambacho ndugu yangu Sanga ameongea hapo. Ni kweli kwa sisi kwa kazi yetu kama mawakili, katika kitu ambacho kinatusumbua sana, kwanza watu wanakuwa na usiri
na utayari sasa wa mtu kuja.
Lakini vile vile watu wengi sana wanaandika usia, wanaamini kwamba kuandika usia ni kifo. Lakini la mwisho wanaamini wanachukulia kifo. Lakini la pili ni kwamba katika kitu ambacho tunashindwa kwenye mirathi, kwenye kufuatilia hela za simu. Yaani ni kitu ambacho ni tunaweza tukapata hela za benki, mirathi ya benki, ukapata mirathi sijui ya mali ambayo imefichika, unaweza ukadeclare ukapata vitu vyote, lakini ukifika kwenye wakati wa simu ushirikiano unakuwa ni mdogo sana.
Shida inakuwa wapi sasa?
Na hisi kuna bureaucracy hapo. Na pengine unaweza ukaenda kwenye kampuni ya simu au watu wakisha umepeleka barua, kwa mfano, natoa mfano, ukaambia jamani, ndugu wa marehemu akakwambia, mimi nisha kunitokea kama wakili. Ndugu wa marehemu anakuambia bwana, kwenye simu pale ndugu yetu ana shilingi 10,000.
Wewe ukaenda kwenye simu pale, jamani, barua hii hapa, oda ya mahakama hii hapa. Ukaambia, mbona jamaa hela yake ni shilingi 2000. Sasa wote hapo huku ni tayari ni jambo la ushahidi. Huku anapinga na huku anapinga, unafanyaje? Itabidi kubali ile shilingi 2000 sababu wao ndio custodian. Sasa hivi vitu vimekuwa vinatusumbua sana. Ndio maana katika mirathi ambayo ni ngumu sana kufuatilia ni ya simu.
Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuambia wenzake hela ana shilingi ngapi kwenye simu.
Na mnashauri nini sasa pia?
Kwanza tunashauri kwamba cha kwanza ni kwamba watu kama ile ambayo ameongea Sanga kwamba lazima watu waandike kwenye line za simu. By default wewe hizi hela ziende kwenye watu gani beneficiary.
Kuwe na
Yes.
Kuna taratibu.
utaratibu huo.
Ili sasa katika ile matching ya beneficiary, mtu akishaanza kuumwa ampate tatizo iweze kwenda kuangalia. Lakini vile vile mtu akisizi kutumia hela yake kwa muda fulani iwe blocked.
By default. Yes.
Kwamba itabidi kwamba inaonekana kwamba hamna users ili ibaki kile kiwango kile kile kwenye system. Kwa sababu sasa baada ya hapo huwezi kujua, kwa mfano kama unaweza kuwa na ndugu pia marehemu ambaye sio mwaminifu, anamwona ndugu yake anakata roho, ameshika simu akapiga mwamala.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku akatulia naye akaenda kuomboleza. Mwisho wa siku unaweza ukaclaim vipi? Kwa hiyo kuna a lot of issues hapa.
Yes. Issues, yeah.
Sanga alikuwa anataja mifano ya nchi zilizofanikiwa kwenye hili. Akataja Kenya pia ambao wameunda taasisi na wakapendekeza.
Yes.
Mbali na hilo, nadhani ni kitu gani ambacho kimefanya nchi nyingine zifanikiwe katika kuzitendea kazi mali hizi ambazo hamna watu wanaokwenda kuzidai?
Msingi wote wa mafanikio wa jambo lolote lazima kuwepo na base ya kisheria. Yaani bila sheria hapa hatuwezi kufanikiwa. Hizi fedha kama zinapigwa sehemu na watu, yaani kama hatuna sheria kuwakamata, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo msingi wa kwanza lazima yaletwe maboresho ya sheria ndani ya bunge ili tuweze kutengeneza lugha zinazozungumza pamoja. Ndio maana nimetaja sheria karibia tatu zinapishana, yaani sheria zenyewe zinapishana. Lazima tuwe na inclusive law ambayo inahusisha kuanzia asset kubwa za serikali, lakini za mtu mmoja mmoja na watu na sekta binafsi. Kwa hiyo lazima tuwe na sheria ambayo inatulinda kuhakikisha kwamba hizi fedha hazipotei. Lakini cha pili, lazima tuwe na sera. Ndio maana nimwambia Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, aende kwenye department yake pale PST, lazima afuatilie sera pale zinafanya kazi gani kwenye department. Kwa sababu hatuna sera kabisa kwenye nchi inayozungumzia hilo jambo. Yaani limebaki kama kificho. Na ni siwaficho wa Tanzania, ni fedha nyingi. Sema tunazungumza hivi, wanaweza kaa shilingi 10,000, shilingi 20,000. Lakini kumbuka sisi tuna watu milioni 64. Wakenya wana watu milioni 56. Wakenya wana trilioni 1.2. Je, Watanzania wanaweza kuwa na shilingi ngapi? Wakati sisi tunaongoza kwa transaction za simu kwenye Afrika Mashariki na Kati. Yaani sisi ndio tunaongoza kutumia simu, kutuma fedha kwenye simu kwa Afrika Mashariki na Kati kuwazidi Kenya. Lakini Wakenya wana trilioni 1.2 kwa miaka 10. Sisi miaka 20 iliyopita tulikuwa tunatumia simu. Tuna shilingi ngapi kwenye accounts? It's a lot of money. Lazima makampuni yawe transparent, wawe wawazi, kuna shilingi ngapi kule. Na hii ni kazi ya serikali.
Kwa hiyo ukijaribu kufikiria kwa haraka haraka unadhani hizi fedha huwa zinaenda wapi Sanga? Au hilo bado hujalifanyia utafiti? Wewe unafahamu.
Ukashu.
Mimi hapa kwa
Au tunasema
kwa general, nakwambia hapa nimefanyika utafiti wa hili mara nyingi sana. Wanakuambia tunapeleka kwenye CSO, CSR, Corporate Social Responsibility.
CSR.
responsibility.
Responsibility.
Responsibility, yes.
Kumbe dhana ya kupeleka corporate social responsibility inatakiwa ipatikane
Kwa maana ya kwamba kuzirudisha kwa jamii kama
kwa jamii. Ile pale unatakiwa upate kutokana na faida iliyopo, sio zile fedha,
Ya
Yes, sio zile fedha.
zile fedha ni liability, sio faida.
sehemu ya kampuni yenyewe.
Lakini sasa watakwambia bwana, unajua sisi kwenye kampuni yetu tunawaga hizi, tunaweza kuchezesha bonanza, tunafanya nini, tunafanya nini, tunasaidia, tunanunua madawati na nini na nini.
Tunanunua madawati.
Sasa that's not the purpose of that money.
Money. Nadhani unaona msingi huo kwamba kuna kificho kinafanyika hapa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo debatable.
Ile sio CSR.
Bado haiko wazi.
Ile sio CSR wala ile sio fedha ya bonanza. Yaani mtu asije akawa anacheza bingo wanachezea hela zile. Hapana. Tunahitaji zile fedha tuwe tunajua transparent. Yaani sasa ukiingia kwenye website ya Kenya zinakuletea kuna kiasi kiafa. Sisi tunatakiwa transparent sio kwenye taifa letu tuna amount kiasi gani.
Sasa Sanga, ikiwa BOT imeweka huo mwongozo kwamba miaka 15 fedha ziko kwenye account
Sidai.
hazijadaiwa, natakiwa ziletwe, na vile vile kwenye mitandao ya simu miaka 5 natakiwa ziletwe, na tumeona response ni ndogo kati ya benki 28 26 ambazo zinafanya kazi hapa nchini mpaka kufikia Juni 2020 ni benki tatu tu ndo ambazo zimepeleka hizi fedha na kidogo kampuni za simu ndo zinajitahidi walau katika shilingi bilioni 12.5 bilioni 10 zimetoka kwenye simu.
Tu. Yes, nimeona, yeah. Yes.
Kwa nini hakuna ufuatiliaji wa kufanya hizi taasisi ziwajibike kama ambavyo mwongozo wa BOT unataka?
Ndio maana narejea, ndio maana CAG amesema tuna tatizo la manpower wa kufanya kazi kufuatilia hilo jambo. Hii nchi ni kubwa. Lakini la pili, tuna changamoto hiyo ya kisheria ambayo nimesema. Kuna loophole hapa ya watu kutokuendelea kufuatilia. Ndio maana nikatoa suggestion, lazima tuwe na kitengo. Na Mheshimiwa Rais kama anatuangalia sasa hizi. Ombi letu ni kuwa na kitengo maalum cha kufuatilia.
Hizi fedha Tanzania Unclaimed Financial Assets Authority iwepo tu pale kwa ajili ya kufuatilia. Yaani hao kazi yao ni kufuatilia hizi fedha. CAG ripoti zake zote analalamikia kwamba hakuna fedha za Tanzania nyingi zinapotea. Kwa hiyo hichi tunachokizungumza kwamba mabenki 26, mabenki matatu tu ndio yamepeleka fedha kwa muda karibu miaka 4 kama sio 5. Mengine yako silence tu, yamebaki na zile fedha. Tungekuwa na kitengo maalum, ingekuwa na sehemu ya kuwajibishwa. Sasa ni kwa sababu kwamba, na sikufichi, kwa mwaka 2020 tu serikali tumetengea bilioni 4.5 kwa ajili ya kufuatilia hizo fedha. Yaani tumeshatenga fedha za watu kufuatilia lakini hawafuatilii.
Lakini Sanga, wewe ni mbunge na tunafahamu kazi ya bunge ni kuzungumza mambo ya wananchi, na ripoti ya CAG yenyewe ikifika inachambuliwa kwenye kamati kabisa.
Ndio. Ndio. Yes. Kwa sababu CAG mwenyewe ni sehemu ya bunge. Ndio.
Ni kwa nini sasa hatujaona kipindi cha nyuma pengine mpaka ambapo tumekuja kusikia ukilizungumza hili, hatujaona bunge likisimama kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwajibishwaji, kwa sababu CAG mwenyewe anaweka wazi kwamba hawa hapa ndio wamepeleka, hawa hawajapeleka, na hawa ambao hawajapeleka hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Ni kwa nini hatujaona bunge likisimama sasa katika nafasi yake?
Nchi ina mambo mengi. Inawezekana wakati haukufika, na kwa sababu sisi tunaamini katika time, inawezekana Mungu pia alimwandaa Sanga aweze kalizungumza hili, na nadhani mimi na muda mfupi ndani ya bunge kwa nimeliona hili na wenzangu akaona mengine ambayo hakuweza kuzungumzwa na kwa sasa. Kwa hiyo niseme bunge limeyaona hayo kwa wakati ule, lakini kwa sasa imekuwa ni ajenda kwa sababu nimeamua
Labda nimuulize Ukashu, unadhani bunge lingeweza kusimama katika nafasi ipi kulisimamia jambo hili?
Naam. Okay, cha kwanza bunge linalowajibisha serikali na ndio jicho ambalo linaweza likawa kwa niaba ya wananchi. Lakini vile vile bunge lilipaswa kwamba liazimie nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Cha kwanza, sababu kutoka kuwajibisha tu lazima tufanye maazimio. Hakuna maazimio ambayo mpaka sasa hivi bunge limefanya. Lakini wakumbushe tu hizi sheria zote kama ndugu yangu Sanga anavyosema hazijatoa cohesive impact kwamba usipopeleka nini kitakuja. Ingesema hivi usipopeleka hizi hela benki yako inafunguliwa. Hamna. Ndio tunachosema sheria inatoa tu wajibu hizi fedha zipelekwe. Yaani kama duty ni wajibu ambao hauna namna yote ambayo unaweza uka account. Vile vile hata mitandao ya simu inaweza ikasema hatuna hao watu. Sheria hii haijatoa position ya pili kwamba je, kama hamna hao watu, benki kama hamna hao watu, haina. Ndio maana hata hao ambao hawajapeleka wameona hii tobo la kisheria, sababu wana wanasheria wanakuwa hata ukiwafuata watakwambia si hatuna. Benki yetu changa hatuna hao watu. Au sisi benki yetu hatujawa na hao watu. Yes.
Ni sahihi, ni sahihi. Naona wenzetu kwa mfano, wenzetu wa Australia wameweka 25% ya thamani ya kile kitu ambacho tokea kirudishwe ni penalty. Kwa hiyo sisi hapa tuna changamoto moja kwamba itakia angalau sheria iweke kwamba usipoleta kwa asilimia kadhaa tunakukata. Sasa iko kimya kabisa sheria. Kwa hiyo mtu anaweza kabaki kimya kwamba mimi jamani sina hela ya watu ambao ni unclaimed, yani hamna, wako silence tu. Na tukaamini kwamba hamna watu, lakini it's not true brother. Hizo fedha zipo. Inawezekana ndio hii michezo ya watu kwamba wanageuza CSR kumbe ni fedha za Watanzania ambazo wangeweza kunufaika nazo.
Vipi hoja ya mfumo, kwa sababu haya ni masuala ya kifedha na yana mfumo wake, na ili kuweza kufuatilia kubaini lazima uwe na mifumo ya kifedha. Tumeona serikali imekuwa ikijitahidi sana kuwekeza kwenye masuala ya kielektroniki, mifumo ya kielektroniki ya kufuatilia fedha. Unadhani sasa ni wakati wa serikali kuwa na mfumo wa kujua kwamba kila kampuni ama kila taasisi ya kifedha ina kiasi gani cha hizi fedha ambazo labda pengine unadhani unaweza kutumia mfumo gani kuweza kujua, kwa sababu inaonekana kama kuna shida kwenye kutambua.
Ni kweli, ni shida sana.
Ni jambo moja kwanza, ujue swala la teknolojia kwenye taifa letu ndio limekuwa likiingia sana kwa sasa, hasa kwenye matumizi kwenye sekta ya serikali. Serikali sasa ndio imeanza kuachana na karatasi na kuingia kwenye mfumo hii, mifumo ya kulipaji wa fedha, ukusanyaji wa mapato, na hii sasa ni tunawapa kama ni challenge kwa TCRA. TCRA sasa waone kwamba kuna loophole, wao wamekuwa wakisimamia nani anaongea na nani au mitandao ya simu ikoje, lakini TCRA sasa lazima waangalie kuna hili eneo kuna sehemu kuna loophole. Kama nchi lazima tutengeneze mfumo ambao ni solid, ambao unaweza kufuatilia fedha ya mtu kuanzia inatumika hadi inapoishia.
Tunaombwa.
Na hata wakijaribu kuficha tujue kwamba ameficha ni kiasi gani. Kwa hiyo TCRA pia wana uwezo wa kufuatilia hata miaka ya nyuma, wakiamua kufuatilia wakajua ni kiasi gani. Kwa hiyo unachokizungumza ni sahihi. TCRA ambao sisi tunaamini ndio chombo chetu kinachoweza kufuatilia mifumo na kuunda mifumo hasa kwenye mawasiliano na transactions za kifedha, TCRA wanaweza kusimamia na kalifanya vizuri sana. Yeah.
Aligusia kidogo hapa mwenzangu jambo fulani kuhusu kwa sababu hili jambo linaweza tukalihusianisha na uelewa wa wananchi kuhusiana na matumizi ya kifedha, na nyinyi wabunge ni wawakilishi wa wananchi.
Yes.
Je, ni sahihi tukisema kwamba wabunge pia na viongozi wengine kwenye jamii hawajafanya kazi yao ya kutoa elimu kwa wananchi, kuwafanya wawe na uelewa mpana wa matumizi ya kifedha kiasi kwamba tunakuwa na fedha nyingi ambazo Zipo tu, zikipotea, mtu akifariki hela zake zinapotelea huko huko na hazijulikani ziko wapi.
Ni sahihi, hatujafanya kazi yetu kwa 100%. Hiyo lazima tuadmit kama wabunge, na sidhani kama kuna mbunge ambaye kufika akakuitisha mkutano akaambiwa na nchi lako ikipotea fanya hivi. Ni kwa asilimia kubwa tu hatujafanya hivyo, na hii iwe ni aramu ya kutuamsha kwamba sasa tuna kazi ya kuelimisha wananchi wetu. Lakini pili, tunaweza tukawatask hata makampuni ya simu sasa, kwa sababu yana tabia kututumia message tu ambazo za kujipromote wao. Sasa wakaanza kutuma message za kutuelimisha kuhusu kwamba usalama wa pesa yako ikipotea, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Kuhusu usalama wa fedha zetu.
Kwa ni kweli kwamba hatuna elimu ya kutosha kwenye hili jambo kama taifa. Ni wakati sasa wa kuanza kuelimisha Watanzania waweze kuanza kujua jinsi gani ya kutunza fedha zao.
Naam, Ukashu, katika hili hili la elimu mmekuwa pia mkifanya kazi kwa karibu na wale ambao wanapeleka mashtaka na madai mahakamani. Kwenu mmekuwa mkipata changamoto gani hasa?
Sisi changamoto ni kama ambayo imeeleza awali kwamba utakuta kwamba ushirikiano uko tayari kupata fedha za pension, fedha za mtu ambazo anaweza kuwa anadaiwa fidia yake utazipata, lakini kwenye kampuni ya simu, my friend, even wote ambao tunafanya hizi kazi za uwakili pale ni pagumu. Unaweza ukaenda ukaclaim, ukaandika barua, ukapata court order, wakaja wakakuandikia kile balance ambayo mnategemea mmedeclare, mkienda kule imeshuka.
Imepungua.
Sasa hatujui inashuka sababu ya interest, hatujui kama inashuka kwa sababu ya makato, we don't know.
Vipi kuhusiana na wenyewe sasa ambao wanapeleka mashtaka na madai ambao mnawasimamia, uelewa wao katika fedha hizi hasa za simu ukilinganisha na za mabenki, unaweza ukawa wanafuatilia zaidi za mabenki kuliko za simu.
Kwanza Watanzania wengi wanaamini kwamba kwenye simu hamna hela nyingi.
Yes.
Hiyo ndo dhana iliyopo. Kwa hiyo hata Mtanzania akija akianza kuambia, Mtanzania akija kwanza hata kwenye ofisi yako anataka kuclaim mirathi ya ndugu yake, atakwambia kwenye benki fulani kuna hela, kwenye benki fulani kuna hela, kwenye benki fulani kuna hela, kwenye benki fulani kuna hela.
Yuko tayari kuisamehe.
Ukimwambia kwenye simu, simu sidhani kama brother au ndugu yetu alikuwa na hela sana. Utakuta kabisa kwamba pale yeye mwenyewe amesha kabisa kwamba huku hamna hela. Unaona? Kwa hiyo ukimwambia je, huku kama huku ndo kuna hela kuliko za benki? Hamna. Huku kuna benki. Kwa hiyo uelewa huo ni upo. Lakini kitu kingine ambacho nataka niseme ni kwamba sheria hizi za kwetu sasa hivi tunapoenda tuzibadilishe. Yaani sheria, kuna ukakasi mkubwa sana kwenye sheria. Tuweke imposive rule na tuweke sasa kama ajenda ya taifa. Na lengo watu wasiamini kwamba labda serikali haina hela au nini. No, tunataka kuweka zile fedha sehemu salama. Maana kama wewe kwenye kama tunalipa kodi, tunachangia maendeleo ya nchi. Na hii pia iwe sehemu ya kipato kwenye nchi kwamba jamani tuweze kufanya. Na hata Uingereza walipoanza mjadala huu ileta majadiliano sana, watu waliandamana. Lakini baadaye baada tu kuelimishwa walielewa kumbe aha, kumbe hizi fedha zinaweza kwenda kufanya mahitaji mengine. Kumbe hizi fedha tunaweza tukazipeleka kwa ndugu zetu. Kwa hiyo ni kama Sanga alivyosema. Yeye Sanga amesema tu kuhusu hospitali. Pengine sababu ni kitu ambacho kinaugusa. Kuna miundombinu, kuna mambo ya shule, kuna mambo sijui ya madawati na nini. Leo hii tunaletewa CSO hizi za corporate tunafurahia, lakini zile fedha zingetoka serikalini ingekuwa ni nafuu zaidi.
Ndio.
Yes.
Kuna mtu bana katika mjadala huu akawa anauliza hivi, kwa mfano mimi nimefungwa. Sasa katika kufungwa bana, kuna hela zangu zimebaki, labda nimefungwa miaka 10, miaka 30 jela.
Ndio.
Salama ya huyu mtu inakuwaje? Sheria inasema nini? Na katika utaratibu huu unapendekeza watu kama hawa, ukiachana na wale watu ambao wameshafariki tayari, watu ambao labda pengine wanafungwa muda mrefu ama wanaugua muda mrefu na fedha hazijafuatiliwa, unadhani nini kinatakiwa kufanyika?
Kumekuwa hamna muamala.
Cha kwanza ni kwamba kwanza waelewe kwamba sasa hivi position ipo kimya, hamna kitu. Lakini sasa kinachopendekeza ni kwamba pale ambapo tunajua sasa kuziclaim zile hela, lazima tuseme wewe unayefungwa lazima upeleke barua kwamba kwenye mitandao ya simu iwe kabisa kwamba ni documented. Jamani, mimi nimefungwa, natumia kifungo changu kwa kiwango fulani na fedha zangu hizi ndio ile ambayo nakuja kama Sanga alivyosema, iwe defaulted, hela za huku zihamishiwe kwa ndugu zangu hawa. Anayeumwa the same. Unapokuwa unaenda kuandika kucheki afya, unaona kwamba yako sio, anza kudeclare kule kwenye masimu. Sasa watu hawafanyi hivyo. Sasa none of declaring kwa hili, tutarudi kwenye changamoto kubwa. Zile fedha nazo utakuta umetoka miaka 10 leo, kesho gavana ameshachukua hela zako. Unaweza kuwa miaka 10 imefika siku ambayo unatoka tu kifungoni, kesho yake unakuta hela yako ishaondoka, imeshaenda kwenye BOT. You cannot reclaim it back. Sababu sheria haijatuambia kwamba endapo kuna makosa kwenye hili nini kifanyike.
Je, mtu anaweza kuja kule?
Nini kifanyike?
Haijasema. Kwa bado kuna changamoto.
Kwa unadhani sheria inabidi izungumze katika eneo hili?
Izungumze. Kwa sababu ikishaenda kwa serikalini ndio maana tutakupea ile ikishaenda serikalini hairudi. Kwa sababu hiyo ikishaenda kwenye benki imeenda kwenye hazina kuu, hauwezi ukairudisha tena. Kwa hiyo sasa mpaka hapo utasema jamani mimi nilikuwa naumwa na nini, lakini sheria haijakupa avenue ya kukata rufaa, haijakupa avenue ya wewe kwenda kuiclaim.
Haijakupa venye.
Utaandika barua, utazunguka miaka 10 tena. Hautapata kitu. Sababu hamna sheria ambayo inasema kwamba governor akikundua hizi hela zimekuja kimakosa akurudishie. Haijamtask.
Haijamtask.
Kwa hiyo sheria ipo kimya. Kwa hiyo anapokea Ila hana jukumu la kukurudishia. Kwenye mitandao ya simu imetoa jukumu la kudeclare, lakini haijamwambia kama je, sisi taarifa yetu. Na pia umeongea kuhusu Financial Intelligence Unit. Financial Intelligence Unit ukiangalia kwenye sheria yake inafanya kwenye big crimes, haifanyi kwenye investigation ya hizi taasisi nyingine, mpaka kwa kuna alarm ya uhalifu. Sasa kama hizi hela mtu atakwambia mimi sijafanya uhalifu, hela hatuna, wewe utaenda ku investigate. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo nadhani kwenye sheria zote za financial zimefanywa mabadiliko.
Sawa sawa, shukrani sana bwana. Najua pia watu wameweza kupata ufafanuzi wa kina, maanake wengi pia wakumuelewa ndugu yangu Sanga hapa, na bila shaka sasa tumeweza kupata uelewa wa pamoja. Labda kwa kuhitimisha hoja yetu hii, Sanga, unadhani sasa kwa hatua hii tuliofikia, ushauri wako kwa ujumla sasa kwa mamlaka ambazo zinahusika, lakini vile vile kwa wananchi kuhusiana na fedha hizi ambazo zinapotea nyingi tu bila watu kuzidai?
Mimi kwa kweli niseme kwa sababu hili jambo ndo nilianza kulizungumza, ninachokiona cha kwanza ni political will, utayari wa kisiasa kwa serikali yetu, kama ambavyo imeonyesha kwamba iko tayari kuanza kuleta sheria na mabadiliko yake na kuanza kulichunguza hili. Na nimwambie kabisa Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, kati ya eneo ambalo pia anaweza kawa ameponya mioyo na majeraha ya Watanzania wengi ni kuhakikisha kwamba hizi fedha zinapatiwa utaratibu mzuri. Lakini cha pili ni kuwa na sera lakini na kufanya marekebisho ya kisheria ambayo yatatupa room wa Tanzania wote sasa wakawa wanaelewa bwana kwamba hizi fedha huwa zinapatikana vipi, naweza kuzirudisha vipi na zinaweza zikafanya kazi gani. Lakini la tatu lazima tuwe na mjadala wa kitaifa zaidi kuna hili. Watupe mjadala wa kitaifa kwenye hili na zaidi zaidi transparent. Yaani mimi ninachong'ang'ana nacho ni transparent. Uwazi, kuna shingapi hizi benki 23 katika benki 26, tatu zilipeleka fedha, hizi 26 kweli, hizi 23 kweli, hizi benki miaka 4 miaka 5 hakukuwepo na unclaimed financial asset za kwenda BOT, lazima kuwepo na mjadala wa kitaifa.
Hizi 23.
Na niseme wazi tu, tukiwa wawazi hakutakuwa na maswali mengi, lakini kama tujawa wawazi, mimi kama mbunge sitakoma kuizungumzia hili jambo.
Shukran sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Bwana, hebu zungumza jambo wakili, wakati tunahitimisha hoja hii.
Okay. Kwa kuhitimisha, mimi ningeshauri kwamba tutengeneze sheria ya husika, hiyo ni sheria ambayo inasimamia yenyewe, tutengeneze mamlaka ambayo itasimamia hili. Tatu, tuweze sasa kubadilisha sheria zote ambazo zina mkanganyiko na hili jambo. Lakini la mwisho tufanye awareness. Yaani iwe nategemea mwaka mzima hii ndio hiyo agenda. Kwamba tufanye agenda hiyo kwenye budget inayokuja mwakani, hili iwe ni sehemu ya sheria ya marekebisho.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Karibuni tena wakati mwingine na wabunge, poleni, si niseme au hongereni kwa kazi ya miezi Miezi mitatu, zaidi ya siku 80 za bunge la bajeti, na kazi hiyo imekamilika sasa.
Mitatu. Mitatu na siku kadhaa.
Kwa Makete lini sasa?
Mimi Makete kwanza wananchi wangu wafahamu, nadhani ndani ya wiki nitakuwa Makete kwa sababu naanza ziara yangu ya vijiji kwa vijiji. Mimi ni mbunge ambaye huwa nikifika ni bungeni bungeni, kijiji kwa kijiji. Sasa hizi tuko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kwa sababu nina tournament ya kwangu, nina kombe la mbunge Makete, kwa ninakuja kuwachukulia vifaa ili niwapelekee wadhamini na vitu kama hivyo, unajua.
Kwa ajili na wadhamini na nini.
Lakini pia wana Makete walioko Dar es Salaam nakutana nao.
Salamu za Makete sasa.
Unajua sisi Makete, wana Makete wengi wako Dar es Salaam hapa. Wanafanya biashara Kariakoo huko wengi sana. Kwa hiyo nimekuja pia kuweza kuwasalimia ndugu zangu na kukutana nao.
Wakinga.
Baadaye niweze kuja Wakinga na Wawanchi wako hapa. Kwa hiyo tunategemea kurejea Makete sio siku nyingi.
Na tunaye bosi wetu hapa Frank Sanga.
Yeah, Frank Sanga, yes. Na mnaye pia dadangu Rahabu Fred kutoka kijijini kwangu Inio.
Ndio.
Kwa hiyo wote hawa ni ndugu zangu wanatokea pale. Nashukuru sana.
Kabisa, nakushukuru sana Seneta, asante sana na karibu sana wakati mwingine.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana pia wakili msomi.
Nashukuru sana.
Na ndivyo ambavyo tunahitimisha mjadala huu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.